Refresh.
So, NUH MZIWANDA bana, ni muda mrefu sana ulikuwa kimya bila kutoa ngoma wala kuwa na drama zozote. Ni nini kilisababisha haya yote?
Ni mambo tu binafsi ya kwangu mwenyewe ambayo ilinifanya niwe kimya, lakini nashukuru ukimya wangu haukuwa ukimya wa hivi hivi tu, still bado niko na rekodi. Kama unavyojua mimi na studio Last Born Record, kwa hiyo nilikuwa nipo kimya kwa mambo yangu binafsi, lakini kazi nilikuwa bado na rekodi. Kwa hiyo sasa hivi mambo yako sawa kidogo, unaona. Kwa hiyo nimeamua kurudi kwa ajili ya mashabiki zangu waweze kupata mziki na vitu ambavyo walikuwa wanavifikiria kutoka kwangu.
Kuna kipindi fulani hivi kupitia ukurasa wako wa Instagram ulipost picha ukituonyesha ujenzi wa nyumba yako, ukasema kuwa ni show za chimbo kwa chimbo ndio zimekusaidia kujenga nyumba hiyo. Vipi, mbona mpaka sasa hivi hatujaona picha za kutuonyesha kama mjengo umekamilika?
Nyumba ishaisha, anaishi mamangu na mtoto wangu Anyagile, umeelewa, lakini nyumba ipo Kivule. Sasa Kivule ni mbali sana na mimi na mitikasi yangu. Kwa hiyo most of the time nakupo niko hapa ofisini kwangu studio, nakuwa na rekodi na kuna sehemu huku Kijitonyama nakaa, umeelewa, kwa ajili ya kuweza kufanya kazi zangu. Kwa hiyo kiukweli nimerelax. Mwanangu anaishi sehemu nzuri na mama yangu, umeelewa. Na mwenyewe naendelea kufanya muziki wangu. Kwa hiyo nikimiss mwanangu siku mbili siku tatu naenda nakaa kule na kurudi siku mbili siku tatu nafanya kazi.
Ehe, kwa hiyo mtoto wako anaishi pamoja na mamake.
Sasa hivi mwanangu nipo naye mimi mwenyewe na ni kitu ambacho nilikuwa namuomba Mungu kila siku kiweze kufanikiwa. Kutokana na mazingira sasa yaliyotokea, situation hivyo, umeelewa, no way, yani sababu mama yake hatuwezi tena kuwa wapenzi, hatuwezi kurudiana, ila tumebaki tu kumlea mtoto. Mama yake akimiss mtoto anakuja anamchukua na kaa naye siku mbili siku tatu, then anamrudisha, maisha yanaendelea.
Mwanzo ulikuwa una drama nyingi sana sana kuhusiana na mahusiano yako, mara umepigwa makofi, mara umeoa, mara umeachwa, na wengi walikujua ulivyotoka kimahusiano na Shilole, lakini sasa huna hizo drama. Kipi umejifunza baada ya hapo?
Kubwa mimi nahitaji sana kutengeneza sasa hivi fan base ambayo iko strong, fan base ambayo wanafuatilia NUH kuhusu muziki wake. Maana nataka kutengeneza kitu ambacho nikiandaa show watu watakao kuja najua wanakuja watu wanaompenda NUH MZIWANDA, so maisha yake pembeni. Ikitokea hiyo itatokea tu automatically. Alafu yale mambo yangu ya zamani hayakuwaga kiki, yalikuwa ni kweli. Umeelewa? Sababu nilikuwa na date kweli na yule dada, kweli nikaja nikaoa, kweli tulikuwa tunazinguana hivyo. Kwa hiyo haikuwa sinema.
Hebu tupe darasa kidogo kuhusu zile show mnazoziita chimbo kwa chimbo, zinakuwaje hivi?
Zile show zina faida sana, sababu ukienda kule lazima ujifungie kwanza hata miezi miwili mitatu. Umeelewa? Tofauti na ujue sisi wasanii sio kama kwa mwaka utapata show 20 30, hapana. Kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe ujiongeze, na ukienda kule, ukienda sehemu hiyo ukiokota 700,000, ukienda hapa ukiokota 800,000, ukienda ukizunguka, sababu kila mkoa unakopo na wilaya na vijiji pia, ambao kuna watu kule wanahitaji kumuona NUH MZIWANDA, au kuna watu wanahitaji kumuona Country Boy, au kuna watu wanahitaji kumuona Gigy Money. Kwa hiyo inabidi wewe sasa ujiongeze uwafate. Umeelewa? Inabidi uwafate kule, ukiwafuata unaokota. Ukirudi zako unaweza kujikuta na milioni 25, milioni 30 ambayo ungekaa mwaka mzima usingeweza kuipata. Mimi nashukuru hizo zimenisaidia, nimefungua studio.
Refresh.